La msanii bora wa kike katika mashindano ya Groove.
Nashukuru sana, nashukuru sana Kanze.
Tueleze basi kwa ufupi, Sarah K ni nani?
Aha, Sarah K nianze kwanza. Sarah K ni mwanamuziki wa Injili ambaye anaimba nyimbo za Injili. Sarah K ni mke, ameolewa na mume mmoja. Sarah K ni mama, amebarikiwa na watoto watatu, msichana mmoja na vijana wawili, ambao hao wawili wa kwanza ni wakubwa, ni over 18, alafu na mmoja ni mtoto bado ana miaka 7.
Hata tumemaka. Yaani una watoto ambao wamepita miaka 18.
Kanze, nitakupa tukimaliza.
Utatupa siri Bi Sarah K. Utatupa siri.
Tunashukuru Mungu kwa yote, kwa sababu tuseme yale ninayofanya sana ni katika huduma ya uimbaji. Siwezi nikisema hivyo sisemi ya kwamba mengine ya kuwa mama na kuwa mke kwamba ninayaacha, kwa sababu Mungu akikupa jambo lingine ama akikuongezea huduma inamaanisha ya kwamba amekutrust kwa sababu utaweza lile uliloanziza nalo.
Umekuwa katika ulingo wa usanii kwa muda mrefu Sarah K, maanake nikikumbuka nakumbuka nikikuona hata siku zangu nikiwa nakuwa. Ukiangalia unahisi nyimbo za Injili ama wasanii wa Injili, je, tunakuwa ama tunarudi nyuma?
Naweza kusema kwamba tunakuwa, lakini we need to put more effort. Lazima tuendelee, tutie bidii.
Mjiwatie bidii.
Na tunakuwa ni kwa sababu kitambo kile hakukuwa na waimbaji wengi wa Injili, na pia haikuwa ni kama inatambuliwa vile. Unakumbuka kitambo kidogo miaka ya 90 hivi, unakumbuka walioimba secular ndio walikuwa Kenya, I mean, wanajulikana zaidi.
Wanajulikana zaidi.
Lakini sasa ukiangalia Kenya, tukiangalia wale waimbaji wanajulikana sana ambao sisemi kwanza wa secular hawajulikani, lakini percentage ya waimbaji wa Injili iko juu zaidi, imeongezeka.
Imeongezeka kidogo.
Hivyo naona tunakuwa.
Mnakuwa. Nyimbo yako ya wengi wanauliza kwa nini jambo, maana wanasema wengi wamebarikiwa na jambo hilo. Je, huenda ikawa kuna kitu ambacho kilichangia wewe kuandika wimbo huu?
Kunacho. Na hadithi ni ndefu, siwezi kaimaliza leo.
Ni ndefu. Bila shaka, kwa hivyo tuseme ni ushuhuda.
Ni ushuhuda.
Unasema hakuna jambo.
Ni ushuhuda ya kwamba Mungu anayaweza yote. Na wakati mwingine kama Wakristo tuna mazoea ya kujifanya ndani yetu. Hilo ndilo funzo nilikuwa nafunzwa wakati natunga ule wimbo, ya kwamba tumekuwa watu wa kujifanya Wakristo, ya kwamba ninapotunga nyimbo ama ninapoandika nyimbo, mimi kwangu nasema tu Baba, hizi zitakapojulikana utukufu ni kwako, lakini simwambii Bwana hata utukufu ukirudi kwako basi mimi nahitaji kubarikiwa.
Nahitaji kubarikiwa.
Tunajifanya kiasi.
Sawa. Sarah K, hata wakati ule wa tuzo za Groove ulikuwa hupo.
Ni kweli.
Watu wanasema, wanashangaa, wanasema tumekupoteza, tukuoni machoni. Ulikuwa umekwenda wapi? Umepotelea wapi?
Nilikuwa na safari ya ama nilikuwa na huduma ambayo nilikuwa nayo upande wa Amerika. Na nilikuwa huko kwa miezi miwili na nimeenda katika states ambazo states kama 8 9 hivi, ambapo ni kuimba na pia uimbaji wangu pia ni huduma. Yeah.
Mbali na uimbaji, Bi Sarah K, je, unajihusisha na masuala mengine?
Ndio najihusisha na kwamba mimi sana sana tumesema kwamba nilikuwa US kwenye trip ya ministry. That is what mostly I do hata hapa Kenya. Sana sana every weekend unakuta niko mahali, either niko katika youth meeting ama women conferences ama annual conferences za makanisa and churches. Huko ndiko ninajiinvolve sana kwa sababu mimi ni mhubiri pia.
Tutarajie nini kutoka kwa Sarah K? Maanake tunaanza kujitayarisha ili uweze kuimba na tumalize. Tunatarajia nini? Tunatarajia nini kutoka kwa Sarah K?
Already nimewapatia juzi,
Hakuna silaha.
hakuna silaha. Kwa hivyo wasubiri kwanza.
Wasubiri kwanza upumzike, maanake umekuwa na safari.
Wasubiri kabisa.
Na mtazamaji, bila shaka amekuwa ni Sarah K. Muda kidogo umetupa kisogo, lakini itakuwa ni dhambi nikikuacha, nikikuimbia nitakuharibia nyimbo.
Utanisaidia.
Wacha nikupe siri, mimi sijui kuimba. Najua kuimba ndani ya bafu langu tu.
Okay.
Lakini itakuwa ni vibaya sana iwapo utaondoka bila kuimba wimbo wako. Kwa hivyo sasa bila shaka nitakupa nafasi uweze kuimba nyimbo, na mtazamaji, hadi hapo kesho ikiwa ni siku ya Super Sato, Bi Msafwari amejiandaa vilivyo. Karibu, songa mbele kidogo uwe kwenye mwanga.
Asante Kanze Dena, asante. Asante sana. Haya.
Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza? Niseme, niseme, Litaje, kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Yeye ni baba wa yatima, yeye ni mme wa wajane. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Yeye ni baba wa yatima, yeye ni mme wa wajane. Kwani ni jambo lipi